Familia moja katika eneo la Gasi, kaunti ya Kwale, inaomboleza vifo vya watoto wawili waliozama walipokuwa wakiogelea baharini. Pacha hao Solomon Gatindu na Kennedy Gatindu walifanya mtihani wa kidato cha nne mwaka huu na walitarajiwa kujiunga na chuo kikuu. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga anatupasha mengi.
Solomon Gitindu na Kenneth Gitindu walikumbana na mauti yao katika Bahari Hindi eneo la Gasi baada ya wawili hao ambao ni pacha kusombwa na mawimbi makali ya baharini walipokuwa wakijipumbaza.
Yaani wale wawili waliingia kwanza, alafu huyu mmoja akaingia, lakini wakati aliona wale wamezidiwa akajaribu njia ya kujiokoa,
Baba yao Samuel Gitindu anasema kwamba baada ya wawili hao kukamilisha shughuli zao shambani walielekea baharini.
lakini hawakurudi. Sasa wakati tunawagoja ndio simu tukapigiwa, wamezama kwa maji.
Familia ya Gitindu ilijawa na huzuni kwani wawili hao walitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu baadaye mwaka huu baada ya kupata alama ya C+ katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Hata jana ndio tulikuwa naongea naye tukimuuliza kama ameanza kujaza ile fomu ya kwenda college, akasema dada yake anamsaidia kujaza.
Wapiga mbizi kutoka serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na wenyeji waliopoa mili yao baada ya saa 15 tangu kuzama.
Tumepata wale vijana wakiwa wameshikana pamoja, hiyo kiashiria kwamba walistruggle wakawa wanashikana ili kila mmoja anataka kujisaidia na mwenzake.
Wito umetolewa kwa wanajamii na wageni kuwa makini wanapokuwa baharini.
Ni vizuri zaidi ukija baharini kama wewe ni mgeni, afadhali uje na mwenyeji, kwa sababu bahari hugeuka wakati wowote.
Kuepukana na mikasa baharini na majini kwa jumla, kuna haja vitengo husika serikalini kushirikiana na jamii ili kukabili visa hivyo kutokea katika siku za usoni. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Gasi, kaunti ya Kwale.